Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Tuliwasindikiza kwa macho mpaka walipoingia ndani ya benki. Wakipita walinzi wengi walikuwa na bunduki. Kujiamini kwa Uchebe kulikuwa ni kwa hali ya juu mno, kwa sababu aliweza kutengeneza mazingira ambayo mtu yeyote asingeweza kuelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea. Kazi imekwisha, aliniambia Joel kwa kujiamini. Nikawa naendelea kutetemeka huku mara kwa mara nikigeuka huku na kule kuhakikisha kama hakukuna mtu ambaye aliyekuwa anafuatilia kilichokuwa kinaendelea. Tukiwa tumekaa pale, mara tukio lisilo la kawaida lilitokea na kutufanya tushtuke kuliko kawaida. Rick alitoka akiwa anakimbia huku akipiga kelele za kuomba msaada. Nilishtuka kuliko kawaida, na kwa sababu pale nje ya benki kulikuwa na walinzi waliokuwa na bunduki, walimkamata na kumweka chini ya ulinzi. Wakati polisi wakiwa wanamdhibiti wakidhani pengine alikuwa ni jambazi, tulimwona Uchebe akichanganyikana na watu waliokuwa wakishangaa kilichokuwa kinaendelea. Alifanya kwa kasi kubwa kiasi kwamba ndani ya sekunde chache tu akawa ameshatoweka eneo lile. Mungu wangu, kumetokea nini tena? Tuondoke, mambo yameshaharibika. Hapana, inabidi kutulia. Hatujui sura zetu na mtu pekee anayemjua ni Uchebe. Kama ulivyoona tayari ameshajichanganya, inabidi tutulie, alisema Joel. Miongoni mwa vitu ambavyo Joel alikuwa amejaliwa ambavyo mimi sikuwa navyo ni uwezo wake mkubwa wa kutuliza akili hata katika mazingira magumu kiasi gani. Nilishachanganyikiwa na huwezi kuamini, akili zangu zilikuwa zinanituma kutimua mbio kabla ya mambo hayajaharibika. Joel akawa na kazi ya ziada ya kunituliza. Wateja waliokuwa wakipata kifungua kinywa pale kefu waliacha kila walichokuwa nakifanya. Wenye ujasiri wakawa wanasogea eneo la tukio kutaka kujua nini kilichokuwa kinaendelea. Kwa haraka haraka, nadhani kila mtu alidhani pengine Rick ni jambazi au pengine alikuwa amefanya tukio ndani ya benki na sasa alikuwa akijaribu kujiokoa, lakini kumbe ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Nisikiliza Alexi, kaa hapa hapo nisubiri, unasikia? Ndiyo, ndiyo, nilisema huku nikitetemeka. Joel akainuka na kujichanganya na watu wengine waliokuwa wakisogea kwa tahadhari kule kwenye benki kutaka kujua nini kilichokuwa kimetokea. Ndani ya moyo wangu nilianza kujilaumu sana kwa kukubali kushiriki kwenye mtego ule. Hofu yangu ikawa ni kwamba Rick anaweza kutaja kisha tukakamatwa na polisi kwa kosa la kumteka Rick na kujaribu kutoa fedha benki. Nikawa naendelea kutetemeka huku jasho jingi likinitoka makwapani, macho yakiwa kule kwenye eneo la tukio. Wale polisi wenye silaha walimtaiti kwelikweli Rick pale chini. Baada ya kutulia, ndipo akaanza kueleza kilichokuwa kinaendelea. Sikuwa na uwezo wa kusikia, lakini kwa kuwa Joel alishafika eneo la tukio, nilijua atakuja kunipa ripoti. Baada ya maelezo yake, niliwaona wale askari wakimnyanyua na kuingia naye ndani ya benki, akiwaoneshea, kisha wakazuia pale mlangoni. Hakuna mtu kuingia wala kutoka. Nilimwona Joel akiwa makini kufuatilia kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa mara kwa mara akigeuka kutazama alikoniacha. Nadhani alikuwa anataka kuhakikisha kama nafuata maelekezo aliyonipa. Haraka haraka nilimwona akigeuka na kuanza kutembea haraka haraka. Nikawa namfuatilia kwa macho kuangalia alikuwa anakwenda wapi. Nikamwona akiingia pale kwenye eneo lile tulipokuwa tumepaki gari. Muda mfupi baadaye walinzi walimfungulia geti, akatoka na gari na kuingia mtaa wa pili na kutokomea kusikojulikana. Baada ya kama dakika 5 baadaye niliwaona wale askari amefungwa pingu. Walimuingiza ndani ya gari la polisi lililokuwa pale nje, na kama dakika 2 hivi gari halikuondoka. Wakawa ni kama wanajadiliana kitu hivi, kisha nikaona gari la polisi likigeuza na kuanza kuelekea kule alikokuwa ameelekea Joel mara ya kwanza. Wakaishia pale kwenye lango la kuingilia kule kwenye parking ya magari. Ni hapo ndipo nilipoelewa kwa nini Joel alikuwa amewahi kwenda kulitoa gari, na uzuri ni kwamba alipaki sehemu ambayo ni nyepesi kutoka, kwa hivyo kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri kabisa. Waliteremka kwenye gari wakiwa wanamkokota, wakaingia mle ndani. Kwa muda mfupi baadaye walirudi, na safari hii walionekana kuwa ni wakali sana kwa Rick. Wakampandisha kwenye gari la polisi huku wakimsindikiza kwa mabuti. Nikashusha pumzi ndefu na kuelewa kwamba Joel na Uchebe walikuwa wamecheza vizuri karata zao na kufanya kibao kigeuke. Sikuwa nimeelewa ni nini kilichokuwa kimetokea kule ndani ya benki, kwa sababu mambo yalikuwa yametokea kwa kasi kubwa mno. Ni mpaka gari hilo lilipoondoka ndipo nilipoamini kwamba niko salama. Niligeuka huku na kule kutazama kama kuna mtu yoyote aliyekuwa ananifuatilia. Kila mtu alikuwa anaendelea na hamsini zake na gumzo sasa ilikuwa ni tukio hilo. Kama nilivyosema, wengi waliamini kwamba huenda kuna tukio la ujambazi ambalo lilikuwa linataka kutokea ndani ya benki, lakini askari wakawahi kulizima. Twende zetu. Sauti ya Joel aliyekuja na kunigusa begani ndiyo iliyonizindua kutoka kwenye lindi la mawazo yaliyonitawala na hofu kubwa kuliko kawaida. Joel, twende zetu, alisema huku akinipa ishara kama anayenizuia kuuliza au kusema jambo lolote. Niliinuka huku miguu ikiwa haina nguvu kabisa, nikawa natetemeka kuliko kawaida. Tukaongozana mpaka nje ya hilo kefu, tukawa tunatembea taratibu kuelekea mtaa wa pili.